Ndugu zangu, Yesu amesema, mfariji Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia mimi. Katika sakramenti ya kipaimara, Kristo anatujaza Roho Mtakatifu tupate kuungama imani kwa uthabiti, kupigana na adui wa roho zetu na kusaidia kazi za kutakasa dunia. Tunajaliwa kuwa mashahidi wa Kristo. Sasa ndugu zangu, nawaalika ili turudie ahadi zetu za ubatizo. Mnamkataa shetani na mambo yake yote na hila zake zote? Mnasadiki kwa Mungu Mwenyezi, muumba mbingu na dunia? Mnasadiki kwa Yesu Kristo mwanaye pekee Bwana wetu, aliyezaliwa na Bikira Maria, akateswa, akafa, akazikwa, akafufuka katika wafu, amekaa kuume kwa Baba? Mnasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, ambaye leo watoto wetu kwa namna ya pekee watampokea kwa njia ya sakramenti ya kipaimara kama walivyopewa mitume siku ya Pentekoste? Mnasadiki kwa Kanisa Katoliki, ushirika wa watakatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuko wa wafu na uzima wa milele? Hii ndiyo imani yetu, hii ndiyo imani ya kanisa ambayo tunaona fahari kuiungama katika Bwana wetu Yesu Kristo. Ndugu zangu, tumuombe Mungu Baba Mwenyezi kwa wema wake awatie Roho Mtakatifu wanawe hawa wateule waliozaliwa katika uzima wa milele kwa ubatizo, naye Roho Mtakatifu atawaimarisha kwa mapaji yake maridhawa, kwa mpako wake atawafanya wafanane na Kristo mwana wa Mungu. Ee Mungu Mwenyezi, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ndiwe uliyewazaa upya watumishi wako hawa kwa maji na Roho Mtakatifu, ukawaokoa katika dhambi. Basi e Bwana, uwatie Roho Mtakatifu mfariji, uwape roho ya hekima na akili, roho wa shauri na nguvu, roho wa elimu na ibada, uwajaze roho ya uchaji wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Tuketi.
Ya